And the young man was to him like one of his sons. Then
Kufikisha tu pale, twende haraka. Judges 18 mstari wake ni wa pili. Basi wana wa Dani wakatuma watu wa jamaa zao watano katika hesabu yao yote, watu mashujaa kutoka Sora na kutoka Eshtaoli, ili kupeleleza hiyo nchi kuiua. Wakamwambia, haya endeni wakaikague nchi hii. Basi wakafikiria nchi ya vilima vilima ya Efraim, hata nyumba ya huyo Mika Mlawi huko. Basi hapo palikuweko karibu na nyumba ya Mika. Wakatambua sauti ya huyo Hira, huyo Mlawi. Ndipo wakageuka wakaenda huko na kumuuliza, je, ni nani aliyekuleta wewe huku? Nawe wafanya nini mahali hapa? Una kazi gani? Nisome mstari wa 10. Judges 18, sorry, 18:3, Judges 18:3.
Judges 18:3. When they were near Micah's house, they recognized the voice of the young Levite. So they turned in there and asked him, "Who brought you here?
Who brought you here?
What are you doing in this place? Why are you here?"
Why are you here?
He told them what Micah had done for him, and he said, "He has hired me, and I am his priest."
I am his priest. Tusome sasa Mika 5 mstari wa pili. I am taking you somewhere. Mika 5, we are reading from 2. Mbali wewe Bethlehemu Efrati uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Juda, kutoka kwako wewe utanitokea mmoja atakaye kuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Some.
But you, Bethlehem Ephrath, though you are small among the clans of Judah, out of you will come for me one who will be ruler over Israel, whose origins are from the old, from ancient times.
Thank you. Fikisha pale. Power of one. Wana wa Dani, Mika alikuwa kuhani wa wana wa Dani. Wana wa Dani wakaachilia Mika. Mika akapatwa na shida. Wahubiri wajaanza kuachiliwa leo. Wajaanza leo. Naamini Mika hakuwa na nyumba ya kuishi. Akatoka, akaenda kutafuta mahali pa kukaa katika vilima vya Efraimu. Praise the Lord. Bible inasema akafika kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Mika. Mika huyu alikuwa na miungu. Mika huyu alikuwa mwizi mpaka aliiba pesa ya mama yake. Kaambia mama yake, ile pesa ulikuwa umeweka ile iliibiwa ni mimi niliiba. Bible inasema ya kwamba lakini Mika wakati aliona huyu Hira, maana Walawi walikuwa wanavaa nguo ya ukuhani kama ile ya wahubiri wamevaa. Ukiona tutajua huyu ni kuhani. Kwa hivyo wakamjua, akamwambia ingia kwangu. Kumbuka alikuwa ni Mlawi wa wana wa Dani. Wana wa Dani wakashindwa kumsustain, akaenda kujitafutia msaada. Mika akamwambia ingia kwangu, mimi nitakupatia chakula mwaka kwa mwaka. Power of one. Kile ambayo kabila yote ya Dani zilishindwa kupea Hira, Mika akamwambia nitakupea, nitakupea na mavazi, nitakupea na chakula, wewe ukae kwangu tu ukuwe unaniombea. Wakati ambapo Hira alisikia, akaingia kwa Mika, akawa anaombea Mika. Na kwa maana watu wa Mungu huleta taa ya Mungu, wana wa Dani kwao kukawa giza, wanataka kwenda kupeleleza nchi, lakini hawajui kama watashinda ama kushindwa, maana hakuna kuhani hawatakie kwa Mungu. Wakiwa wanapita wakaingia kwa Mika, na kwa maana kila kuhani, kila kondoo zinajua sauti ya mchungaji wake. Wakati Hira kama desturi yake ilikuwa ni kuomba asubuhi, na mimi nilikuwa Mika kwa sababu baba yake aliamua power of one. Tumiaga nguvu wewe peke yako, acha kushinda muganda. Nimeona mmetangaziwa maombi eti kwa sababu mama nani hajakuja huwezi omba. Power of one. Kuja hapa uombe, hata kama wengine hawatakuja, wanawaikisha uende. Praise the Lord. Na hapa kuwekwa kisanduku cha sadaka, naamini hiki huwa hakitoki ama kama huwa kinatoka sijui, lakini utoe sadaka yako, maana hakuna haja ya kuwasha moto na haujaisifu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni siri nimekupatia kutoka katika room ya siri za manabii. Praise the Lord. Kwa hivyo tumeona power of one. Hinya wa mũndũ ũrĩkũ? Ndauga hinya wa mũndũ ũrĩkũ? Wewe mwenye unangojanga meganda ya watu utaishi hapo. Hallelujah. And the last thing, power of seed. Nguvu ya mbegu. In this foundation, you must know how to plant the seed. Love is a seed. Holiness is a seed. Humbleness is a seed. Kuna mbegu aina fulani ambazo ukipanda katika hii ufalme, katika hii foundation, inajenga hii foundation. Nguvu za mbegu. Soma na mimi 1 Corinthians 1 Corinthians 15. I am reading from 43. Power of seed. Prayer is a seed. Maombi ni mbegu. Huenda ikose kuvunwa leo. Unajua shida ya Wakristo, anapanda leo mahindi ati kwa sababu umepeana leo na unaisimamia. Nilikupanda komani kuvune. Mpendwa, mahindi hata ulia hata uimwagie mbolea, kabla haijafika wakati wake huwezi vuna. Kwa hivyo kwa hii falme we panda panda tu, kwa maana haujui ni gani itakomaa haraka. Lakini kwa hii falme lazima kwa hii foundation ujenge with the seed. Amen. Na watu wengi wapendi seed. Watu wengi hawapendi mbegu. Hata wacha nikupe mfano huu. Sasa hivi ukaletewa maembe hapa, embe nzuri imeiva vizuri, na mbegu mtu amekula huko nje mbegu, wewe utachagua nini? Very good. Watu wengi hawapendi mbegu. Na Mungu akitaka kubariki mtu anakupea mbegu. Wakati alipotaka kubariki Abraham, anamwambia I make you a father of many nations. Kama ni mwingine angedhania Abrahamu ataamka asubuhi moja apate tendi imejaa watoto, ama wakuja wamefuatana kama vile walikuwa wanaendanga Babiloni, lakini Mungu alipatia Isaac as a seed. Kwa viuno vya Isaac kuko na Jacob pamoja na Esau. Kwenye viuno vya Jacob kuna watoto 12. Kwa hao 12 wakaongezeka hivyo mpaka waliotoka Misri walikuwa watu maelfu. Power of seed. Are you understanding? Mbegu ni ya dhamana, na nimekuambia watu wengi hawapendi maneno ya mbegu, maana shetani aliwapofusha, na ndio maana Mungu akasababisha kuweko na mbegu duniani, ndio sisi tukute vitu zingine. Kama kungekuwa na mbegu, tungekuwa tunasikia kulikuwa na tunda linaitwa avocado. Ilikuwa inakaa blue band, green, nini, tunaelezewa, maana wazazi walikula kila kitu. So Mungu akasababisha mbegu ya avocado ikuwe kali, maana alijua watu ni walafi, ndio tukute avocado. Kwa hivyo mbegu ni chungu, mbegu ni kali. Na unaona ya embe imefichwa, huwezi kula, onawe motu. Miwa inatoaga dhuna, hata kama uko na tamaa ya miwa hiyo huwezi kula, ni kali. Kwa hivyo mbegu huwa chungu, na ndio maana hata mpanzi akienda kupanda anapanda kwa machozi, because seed is very costly. Are you understanding, church? Praise God. Learn how to plant, because in this foundation you must learn how to plant. 1 Corinthians 15:43. Kupandwa katika aibu, kufufuliwa katika furaha. Pandwa katika udhaifu, kufufuliwa katika nguvu. Nisome.
It is sown in dishonor, it is raised in glory. It is sown in weakness, it is raised in power.
Mbegu inapandwa katika aibu, lakini inafufuliwa katika furaha. Only a seed multiplies. Ni mbegu tu. Juzi nimenunua waru zingine Ziliisha, lakini juzi nimepita nikaona zao zinamea. Kwa hivyo ukikulaga kila kitu umemalizana nayo, lakini ile ulipanda utavuna. Kwa hiyo ufalme ndio uvune, jifunze kupanda. Kama utavuna next year, panda this year. Panda nguvu zako, plant your strength, plant your availability, kupatikana kwako. Plant your prayer, plant your love. Panda uhuruma, hurumianga watu. Siku moja utajikuta kona mbaya, uvune huruma. Bwana asifiwe. Because whatever you plant will reap. Mhubiri mmoja amekuja kutuhubiria kwetu, Bishop Ayubu, akasema ati siku zao kuna mzee alivurutwa na kijana yake. Hivi amuteneketie akamvuruta baba mpaka kwa gate. Baba anapiga nduru, amevurutwa tu, watu hata wasaidie, wengine wanapiga picha. Wakati ati alifika kwa gate, ati akaambia kijana yake, "Ndukangirie haha, ona niĩ ndiagũkĩririe haha. Usinipitishe hapa, hata mimi sikumpitisha hapa." Ndio baadaye kumbe alikururia baba yake hapo. Kijana yake naye akakunywa bangi akamkururia. Mpendwa, kabla hujavuna mapando ingine ulipanda, leo kupitia Lord's Table ung'oe. Kuna mapando lazima ukubali tu kuyang'oa, maana siku ile itamea. Unajua ukipanda tu kuona, lakini ukivuna tutaona. Na hakuna kitu baya kama kuvuna mbegu mbaya, tondu ngoma no aguconorithĩrie thoko. Yaani mavuno, wakati wa kuvuna inaweza kufika ukiwa kwa soko ama ukiwa highway, na inakuwa ndio mbegu yako uliyopanda gizani imekugomea kwa njia. Unajua huwa inakomaa any time na ina season. Kwa hivyo leo tukitumia Lord's Table, kuna mapando utaambia Bwana, nisaidie kung'oa, nisaidie kung'oa, maana mengine haya nikiyavuna walimwengu wataona, aibu itakuwa kubwa kuliko ile niliyoficha. Nasema kuna mapando utang'oa. Umwambie Mungu, mama ici ndagetha, ili nikivuna tu itakuwa aibu kubwa. Kwa hivyo Mungu anakupatia neema kabla hujavuna hiyo mahindi. Unajua iko mtu anaweza amua hata kutovuna mahindi akatie ng'ombe. Eti huo kuna mavuno tu, usingoje unini uvune. Ingine tu mwambia Bwana, hii nang'oa leo. Amen. Ingine alichukua kasichana ya wenyewe kakiwa dhigi na umelea yako inafanana mwendo wa malio. Kabla uvune hiyo, mpendwa, ng'oa leo. Nakwambia ng'oa. Kabla kachukuliwa kwa barabara na uniform kate mahindi gethei. Torea wakuire kau kene. Mpendwa, ng'oa leo. Am I speaking to somebody? Kuna mengine utayang'oa. Maana kwa this foundation inapandwa vizuri. Plant your seed, panda tithe yako, panda matoleo yako, utayavuna kwa wakati wake. Another thing ninakimbia, use the right key to every kind of door. Kwa kila mlango kuna funguo yake. Nilikwambia maombi sio master key. Kama unataka kupokea, give, it shall be given unto you. Kama unataka upako, Bible inasema Elijah anamwambia Elisha, ati utakapoona nikienda utapokea. So kifunguo ya kupata upako, it is availability, ni kupatikana. Maana upako ipeaniwi nyumbani. Use the right key to the right door. Amen. Kitu kingine, kuwa na mzigo ya kubeba kazi ya Mungu. Muligo, unajua watu wana mzigo ya kubeba kazi ya Mungu. Kwa kila kanisa kuna kuwaga na kapunda ka Mungu. Kuna tupunda twingine, sio kama kweli mliona punda zingine zinabeba makaa, lakini kuna moja inakujaga tu kama imesimama, inakujaga ikitingisha tu moting'oe. Gokaga gatare makara, hii ingine imebebewa makaa mbili na kanusu, na kangĩ karoka gakĩinagia mũting'oe. Watu wako wanaosha vyombo na hapo kanatingisha tu mũting'oe, hako kabebingi gunia ya makaa. Lakini wakikaribia kwa town kanaanza wanasema, zinasemanga aje? Tumekuja na makaa na kajabeba, tumekuja na kamera. Kabebingi mzigo ya Mungu, lakini kamera Ya Ngai ko gakuaga mĩrigo, ko gathambagia, niko karutaga wĩra ũrĩa mũingĩ, na gabunda ka Ngai, nawe kapunda ya Mungu utaingia Jerusalemu. Yesu akiimbiwa hosana hosana, ni wewe utapita kwa mkeka, ni wewe utapita kwa mkeka, ni wewe utapita kwa mkeka. Yesu akifunguliwa malango ya Yerusalemu, ni wewe utamuingisha ndani, ni wewe utaenda na yeye, maana wewe ni punda ya Mungu. Lana tutokaga turugamite tukitingishaga muting'oe na kabebi makami. Mpaka siku ingine nilikuwa najiuliza, na watu wanaekeleaga punda moja makaa gunia mbili na kanusu, na hii imekuja kumbe hiyo iwezi beba. No mahuti ni yakuohwo na kũu thutha. Mesema si hapa. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Nimekwambia kuna mapando utang'oa, nimekwambia kuna koti utatoa, nimekwambia kuna power of seed. Learn how to plant. Mwambie Bwana niguze tena, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana uwe na mimi. Want to hear you pray, want to hear your voice, want to hear you. Sijui kama kuna mtu amechoshwa na kakoti fulani, sijui kama ni wewe koti imechosha, sijui kama ni wewe umevaa umateka, sijui kama ni wewe umevaa vifungo. Ulifungwa mahali pamoja, ulifungwa katika gereza ya magonjwa. Mwambie Bwana, siku ya leo ninaweka koti chini.